Tangazo la kuuzwa kwa kiwanja. Ni kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 10,000 kipo maeneo ya Isese jijini Mbeya, almaarufu kwa jina la Masaki ya Mbeya. Kiwanja hichi nambari 844 Kitalu HH kipo mita chache tu na ilipo shule ya sekondari ya Ulambya. Kiwanja hiki kinafaa kwa matumizi ya ujenzi wa shule ya msingi, chekechea, chuo, zahanati au kituo cha afya. Jiografia ya eneo hili ni ya kuvutia. Mandhari yake tulivu inashawishi kwa uwekezaji wa hoteli nzuri ya kisasa. Usikose kutumia fursa hii ya kipekee kabisa kukufikia ili uweze kuwekeza kwa gharama nafuu katika jiji la Mbeya. Bei yake ni rahisi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0754 208 841 au nambari 0789 190 969 au tuwasiliane kwa njia ya barua pepe komba augustine@gmail.com. Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani katika kata ya Ijombe wilaya ya Mbeya yameambatana na elimu kwa watoto wa kike, ikiwa ni pamoja na hamasa kwa wazazi kuwanunulia watoto wa kike nguo za ndani na taulo za kike kwa matumizi ya siku za hedhi. Akizungumzia umuhimu wa watoto wa kike kutumia taulo maalumu kwa matumizi ya siku za hedhi katika mkutano wa wazazi wa shule ya sekondari Nsongwe Juu kata ya Ijombe wilaya ya Mbeya, diwani wa kata ya Ijombe John Stima amesema.
Kuna siku zingine hawa watoto huwa hawafiki kwenye vipindi kwa sababu wanakuwa kwenye siku zao zile. Kwa hiyo hawa wamekuja watoe uelimishaji kwa watoto wao wenyewe, wataanza wao wenyewe kutoa hiyo elimu, lakini na wazazi wameona wawashirikishe, muwe nacho hicho, kwa sababu kuna uwezekano wazazi mkao mnaombwa, mtoto anasema naomba hela ya taulo ya kike, mzazi uelewi maana ya taulo ya kike ni kitu gani.
Flora Mlowezi ni mwenyekiti wa vituo vya taarifa na maarifa halmashauri ya wilaya ya Mbeya vinavyojengea uwezo na mtandao wa jinsia TGNP.
Hii kampeni tuiunge mkono, itawasaidia watoto wetu wakasoma wakafikia malengo yao. Mtoto hata akipata division 4, hata akipata division 2, 1 ngapi, iwe ni sehemu ya kujivunia kwamba sisi wenyewe kama wazazi tumeshiriki, sisi wenyewe kama wazazi ndio tunaowezesha shule yetu ionekane vile. Lakini shuleni sisi hatuna hata muda wa kuangalia hata madaftari yetu, madaftari ya watoto. Yaani ngutleti lo huna makaunta umalile. Si huwanyu uje ayandishe yenu shilivuli, yani umalile. Form 4 winza wenye matokeo uka ha? Apite ngapi? Apite zero. Vamanyize kwani pala. Je, ungekuwa unafuatilia toka mwanzo walimu wakakwambia msaidie kwenye hiki. Nadhani ingeweza kuleta matokeo makubwa zaidi. Lingine kwa uchache, kwa kulingana na hali ilivyo, sisi kama kituo tumeona kwamba tulishafanya tafiti mbalimbali. Kuna watoto wetu ambao wanashindwa kuhudhuria masomo vipindi, kama alivyokuwa anasema mheshimiwa diwani, wanashindwa kuhudhuria vipindi, lakini wasipohudhuria siku ya siku mtihani unatoka ni mmoja. Huwa hawasemi kwamba huyu alikaa hedhi siku 5 kwa mwaka amekosa vipindi labda 100 na kitu, mtihani tutoe rahisi. Mtihani ni mmoja. Kwa sisi kama kituo tumejipapasa tu kidogo, tumeleta pedi boksi 2, tumeleta boksi moja la peni. Lengo ni kwamba sisi wenyewe, si swala la mama wala si swala la baba, swala la mama na baba kuhakikisha mtoto anapata hedhi salama.
Kampeni ya ulinzi wa mtoto. Namlinda mtoto afurahie utoto wake, ujana wake na uzee. Hali halisi ya ukatili kwa mtoto. Ripoti ya Dunia ya Maendeleo ya Watu wa mwaka 2015 Tanzania, mmoja kati ya wanawake watano wametoa taarifa ya kukumbana na ukatili wa kingono katika maisha yao kuanzia umri wa miaka 15.
Watoto wetu kama wanakuja shuleni, anapopevuka mara ya kwanza kabisa, hedhi ya kwanza, wenzie kwanza wanamcheka, manyi shasheli, alafu wengine wanasema jali ala ngine sikwezi. Kwa hiyo mtoto anakosa amani, hawezi kuendelea na masomo, anarudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo atakaa siku nzima, wiki nzima hajaja wapi? Shuleni. Kwanza anaogopa hata ile aibu. Haya mambo zamani tulikuwa tunasema siri, saa hizi tunatakiwa tuyaseme wazi.
Na hizi ni changamoto ambazo walimu wanakutana nazo kwa wanafunzi wa kike kutokana na wazazi kutoona umuhimu wa kuwanunulia nguo za ndani.
Ni mwalimu pia ni mlezi. Katika ulezi tunakumbana na changamoto mbalimbali. Tumeletewa yale mataulo, naweza nikaita pedi. Pedi zinaambatana na nguo ya ndani. Huwezi kuivaa pedi kwa kutumia sketi. Huwezi kuvaa pedi kwa kutumia sijui tight, inaambatana na nguo ya ndani. Chupi naweza nikaita, inaitwa chupi. Watoto wetu wengi Hawana chupi. Mtoto wa kike akiwa katika kile kipindi cha siku 5 kwenye bleed naweza nikaita, anahitaji chupi, hata kama atatumia kitambaa, hata kama atatumia yale mataulo, lakini hawana chupi watoto zetu. Wengi nimekumbana nao na wengi nimewakagua, hawana chupi. Mtoto yuko sekondari, akikaa vibaya tu ameachia, akibakwa utasema yule amembaka, aliyembaka na matatizo. Sikamwachia tu amebaki wazi, kamshawishi mwenyewe. Anaweza akashindwa kujizuia akabaki wazi. Kibaki wazi amemtamanisha mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume akimshika au akamvizia sehemu, huwezi kumlaumu yule, mzazi utakuwa umechangia. Wazazi naomba, unaponunua uniform, kumbuka kumuuliza mtoto kama ana nguo za ndani anazo. Hauwezi kumuuliza kama hukumnunulia, nani amnunulie? Mnunulieni mtoto nguo ya ndani.
Nakumbushia, kuna majina niliwaandika, mliniahidi mtanunua, mtawaambia wazazi, tukakubaliana. Wazazi wasipoleta, mnakuja na mzazi wako hapa, tunamshtaki mzazi. Sawa? Mtoto wa kike unatakiwa uwe na chupi. Mliniambia mnatakiwa uwe na chupi ngapi? 5. Unatakiwa ziwe unazitumiaje? Kwa siku unatakiwa uvae chupi ngapi? Form 4, naomba mkumbushie. Kwa siku unatakiwa uvae chupi ngapi? Unavaje? Inuka waambie na
Kuna wengine ni wachafu, akishaitumia ile pedi anaitupa barabarani. Kweli jamani, jamani, hiyo damu inayotoka kwa mwanamke ina thamani sana. Kwa hiyo jitahidi kuitunza damu yako, eh. Kama umeshatumia pedi yako, umemaliza siku zako, kama haijakauka, ndio maana nakwambia unachimba shimo refu, umesikia eh? Shimo refu unaifukia. Kama imekauka vizuri, ichome moto. Hakikisha imeungua kabisa. Mwingine anajua labda kwa vile ipedi anaweza akaifua tena akaitumia. Hapana, ni mara hii mara.
Nini mtazamo wa wazazi juu ya suala hili?
Yaani ni kwamba inatupelekea kuto kununua mtoto labda nguo za ndani kulingana na hali ngumu ya maisha yenyewe ilivyo. Kulingana na hali ngumu ilivyo, utakuta labda saa ingine hata ndani labda huna chakula, ununue chakula na hizo nguo za ndani mtoto. Unaweza ukanunua nguo ya ndani mtoto, awe nyumbani avae hiyo hiyo, anaenda shuleni anavaa hiyo hiyo. Wakati inakuwa sio vizuri, lakini sasa kulingana na hali ngumu tunashindwa. Unakuwa umeshamnunulia hiyo hiyo, anavaa shuleni, anavaa nyumbani.
Hali ya kipato sisi huku vijijini inatusababisha kwamba tushindwe kuwanunulia watoto chupi. Tunanunulia chupi moja au mbili, anafua hiyo jioni, anapoenda kulala anaifua, anaianika, kesho anaivaa hiyo ikiwa kama bado hata haijakauka.
Wanafunzi wana maoni gani?
Kwa majina naitwa Finest Jackson, nasoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari Usongwe Juu. Katika elimu iliyotolewa leo nimejifunza kwamba endapo uko uraiani kutatokea vitendo vya ukatili, tutoe taarifa kwa mwalimu. Kwa mfano imetokea shuleni, tutoe taarifa kwa mwalimu, na kama imetokea uko uraiani tutoe taarifa kwa wenyekiti wa mitaa au vijiji. Pia nimeelewa kwamba endapo upo katika hedhi kipindi upo shuleni, lazima utoe taarifa kwa mwalimu wa kike.
Mwalimu Ntabuli Mwakifuna ni mratibu wa elimu kata ya Ijombe.
Kwa kweli nichukue nafasi hii kipekee kwanza kushukuru hili shirika TGNP kwa ajili ya kukumbuka kutoa elimu kwa ajili ya watoto wa kike. Ukiangalia katika maeneo yetu haya kuna changamoto nyingi sana kwa watoto hawa wa kike, hasa hawa waliopevuka na kufikia umri ambapo mtoto anakuwa anapata hedhi. Changamoto iliyoko ni kwamba jamii ya huku wazazi wengi, yani akishampeleka mtoto shuleni huwa anakuwa ameshampeleka moja kwa moja, yaani mahitaji yale kumtimizia inakuwa kidogo, wanakuwa ni wazito wazito, na hasa kwa hawa watoto wa kike ambao wamefikia hiyo hali ya kupevuka. Yaani mzazi anaona kama lile swala la mtoto kupevuka na kupata siku zake na kuendelea kama ni jambo lisilomuhusu, yani ni la mtoto yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtoto anakuwa anatafuta njia yeye mwenyewe mbadala ya kusema sasa afanye nini ili aweze kukingana na ile hali kwamba anapokuwa amefikia katika hizo siku zake.
Na hii kidogo inaleta changamoto kwa sababu unakuta watoto wengi anakuwa na sita sita kutokana na kutokuwa na vile vifaa ambavyo ni maalum au vizuri vya kujikinga katika siku zake hizo. Unakuta mara nyingi watoto katika siku hizo wanakuwa hawafiki shuleni ili asije akapata ile aibu kwa.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari ya Nsongwe Juu iliyopo kata ya Ijombe wilaya ya Mbeya, mimi ni Rashidi Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.